Wa chama cha UDA katika kaunti ya Nairobi ukiongozwa na wakili Scon ikiwakilishwa na Ascon Kamili umeapa kufuata maagizo ya Rais William Ruto kuhusu chaguzi za chama zinazotarajiwa hivi karibuni ili kuimarisha mipangilio ya kuchaguliwa tena kwa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Wajumbe wa UDA Nairobi vilevile wakiunga mkono ushirikiano wa chama cha UDA na ODM katika serikali jumuishi, huku wakikaribisha hatua ya Rais Ruto kuimarisha mradi wa nyumba za bei nafuu, matibabu kwa wote na mradi wa Nyota kwa vijana.
The UDA party in Nairobi is very ready and willing as the first line of defense of the UDA government and the first line of defense of the president. Our intention here today is to assure the UDA fraternity countrywide that the UDA party in Nairobi is strong and is willing and is ready to take instructions from the president going forward. Because we know this is the year 2026, where campaigns are going to begin, where the president is going to move to the grassroots, and where the president is ready to interact and engage with the grassroots, the leaders, and also the common Mama Mboga who makes for the hustler nation that the president had promised to attend to. We know what the president has been doing. The president has dealt with issues of affordable housing, something that was very integral in his manifesto. The president has dealt with issues of bringing people together, where the president has brought the ODM party together with UDA party. The president has brought on board other several parties and all other factions politically to ensure that there is cohesion in this country.
Tuangazie.